Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho tutakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Huko kwenye mtandao wa kijamii kumetokea gumzo kubwa sana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na bibie Zuhura, mke wa Diamond Platnumz wa hivi sasa. Nadhani wengi mnafahamu kama Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano, wanaweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady yupo na Shakibu. Nadhani wengi wanafahamu kama Shakibu ndiye mume wa hivi sasa wa Zari the Boss Lady, ndicho kibenteni chake ambacho anatamba nacho huko South Africa. Wawili hawa bwana ni wapenzi kabisa, tumeweza kuona vile ambavyo wanapendana kwa dhati kabisa, vitu kama hivyo. Japokuwa yeye na Diamond Platnumz wawili hawa walishaachana miaka ya nyuma kidogo, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na ushirikiano wao ni mzuri sana. Tumeweza kuona vile ambavyo hata hawa watoto wanakuja kumsalimia baba yao huku Bongo Tanzania. Tumeona vile ambavyo likizo ya Julai 7 waliweza, Julai hii hapa mwezi wa 7 waliweza kuja huku Tanzania kumsalimia baba yao na ndugu kadha kadha, kipindi cha likizo yao, kwa sababu wanasoma huko South Africa na Zari the Boss Lady anaishi huko South Africa pamoja na huyu mume wake Shakib. Kwa hiyo hawa watoto wa Diamond Platnumz wakitaka kumuona baba yao, kumsalimia vitu kama hivyo, wanakuja huku Tanzania kwa ajili ya kumsalimia baba yao, lakini pia kusalimia ndugu wengine kama kina mama Dangote, bibi zao hawa, ili basi kuweza kudumisha undugu ule uweze kuimarika siku hadi siku. Kama tunafahamu desturi ya ndugu bwana, inabidi wao wanaonana, wanajumuika kwa pamoja, ili basi ule udugu ule undugu uendelee kuimarika. Kwa hiyo watoto hawa huwa wanakuja huku, ni ushirikiano ambao ni mzuri sana, ambao mama yao huyu anaonyesha ni dhahiri kabisa still ana upendo wa dhati na huyu mzazi mwenzie, lakini pia hana kinyongo naye, ndio maana anakuwa anawaruhusu watoto wake waje kumsalimia bila shida. Wanawake wengine wakishaona wamepishana kidogo, wanaanza wanaleta vikwazo kwa mzazi mwenzie na nini vitu kama hivyo, lakini Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu wa tofauti, amekuwa ni mtu ambaye anawaruhusu watoto wake vizuri kabisa, anakuja kumsalimia. Lakini uzuri pia hawa watoto wameshakuwa, sio kama hapo awali. Hapo awali wakitaka kuja kumsalimia baba yao inabidi waongozane naye au kuna mtu waongozane naye ili basi kuweza kuhakikisha usalama wao, lakini this time wamekuwa ni watu wazima, wanaweza kusafiri wenyewe. Ndio maana hata wakija huku kumsalimia baba yao wanakuja wenyewe, kwa sababu wameshakuwa, wanaweza kusafiri vizuri, wakacommunicate vizuri, watu ambao wanajitambua saizi. Kwa hiyo wanaweza kuja hapa Tanzania bila hata kusindikizwa na mtu yoyote ile, na ni dhahiri kabisa huyu Zari the Boss Lady amekuwa na upendo wa dhati kabisa na mzazi mwenzie, hana kinyongo cha aina yoyote ile na hajawahi kumzungumzia vibaya huyu Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz naye mambo yake sio haba, kadhalika naye yupo na bibie Zuhura. Nadhani wewe unafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakutaka kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakioana, zikaonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana, wawili hawa ni wanandoa. Nadhani wengi tunafahamu hivyo kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni wanandoa rasmi kabisa, kwa sababu zile picha tulizo kuziona pamoja na video ambazo ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook, Twitter na kwingineko kote, Thread huko, zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa, japokuwa haikuwa official sana, ilikuwa kama siri hivi. Diamond Platnumz hakuweza kuweka ile shughuli waweze kuvalishana mashela na nini vitu kama hivyo, watu wale ubwabwa na nini, hakuweza kufanya hivyo, ilikuwa alifanya kama siri hivi, na aliweza kufunga kwamba hata mama yake mzazi mwenyewe hiyo taarifa ya kuweza kuoa hakuweza kumpatia, alifanya kama siri hivi. Lakini baadaye baada ya kuweza kumwoa huyu bibie Zuhura na kuwa mke rasmi kabisa, alimfuata huyu mama Dangote na kumwambia, mama yangu we, mimi nimeweza kumwoa bibie Zuhura, kwa hiyo huyu ndiye Mkwe wako naomba umpokee tu. Lakini before hakuweza kumtaarifu. Hatufahamu kwa nini hakuweza kumtaarifu, pengine ni kwa sababu tu Mama Dangote alikuwa anaonyesha dalili za kutomappreciate Zuhura, ndio maana Diamond Platnumz hakuweza kumtaarifu. Mimi na wewe hatufahamu, lakini Diamond Platnumz hakuweza kumtaarifu mama yake mzazi kabisa, mtu ambaye alikuwa muhimu kabisa kupewa hiyo taarifa ya ndoa, lakini hakuweza kupewa hiyo taarifa. Aliweza kuoa kisiri siri, ehe, akaita mashehe pale akafungishwa ndoa. Nadhani tuliona ile clip na zile picha, tuliona vile ambavyo hakuwa watu wengi, walikuwepo tu wao wenyewe pamoja na mashehe tu na watu baadhi, lakini kwamba kuna shughuli na nini, ndoa na nini, vitu kama hivyo. Hakuweza kufanya hivyo, maanake alifanya kaishu kadogo kadogo tu, kutaka complication na nini, vitu kama hivyo, umeona. Na sasa za chini chini zinasema kwamba Zuchu huyu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kupitia huyu Baba Levo ambaye ni mtu wa karibu sana na familia hii ya WCB. Ehe. Kwa hiyo waandishi wa habari wakikutana naye wanajua fika kabisa atakuwa anafahamu baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye timu yake nzima ya WCB. Kwa hiyo Baba Levo aliweza kuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakizusha au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee? Vipi, kuna ukweli wote kwenye hizo habari ambazo zinavumishwa huko kwenye mitandao ya kijamii? Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibende, Zuchu kweli ana mimba Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwa bibi Zuhura ni mtoto wa jinsia ya kiume, mtoto wa kiume ndiye ambaye anatarajia kujifungua huyo bibi Zuhura siku za hivi karibuni. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea ambayo imenifanya leo nikuletee hii taarifa kwenye channel yetu hii pendwa. Bwana huyu mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz, huyu Zari the Boss Lady, pamoja na bibi Zuhura ambaye ni mke wa Diamond Platnumz hivi sasa, na Zari the Boss Lady ni mke wa Shakib. Sasa huyu Zari the Boss Lady aliweza kukutana na Diamond Platnumz huko hotelini. Kama ambavyo tunafahamu siku zote wanasemaga wazazi huwa waachani, watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na kufanikiwa kupata familia au kupata watoto, kuachana ni ngumu kabisa. Wakikutana lazima tu kwa namna moja ama nyingine waweze kupasha viporo. Ndio tafsiri ya kusema kwamba wazazi huwa hawaachani. Watu ambao wameshakuwa na familia wakatengana, ni vile tu wanatengana kwa wakati, lakini wakikutana wanapasha viporo. Kwa hiyo huyu Zari the Boss Lady aliweza kuonekana ameweza kukutana na Diamond Platnumz huko hotelini, lakini taarifa ambazo ziliweza kumfikia bibi Zuhura ni kwamba ameweza kupasha viporo. Nikisema kupasha viporo, nadhani ufahamu kukutana kimwili na huyu mzazi mwenzie, japokuwa Diamond Platnumz na mke wake bibi Zuhura, lakini pia huyu Zari the Boss Lady yupo na Shakib, lakini wawili hawa waliweza kukutana kama wazazi wenza ili basi waweze kupasha viporo, kitu ambacho huyu bibi Zuhura kuweza kupendezwa nacho hata kidogo, na kuweza kumtamkia kauli ambazo sio nzuri sana huyu Zari the Boss Lady, na kumwambia kwamba naomba unikome, naomba sitaki kuniharibia ndoa yangu, naomba ukome kunizoea, sitaki mazoea na wewe, tafuta wazee wenzio huko, mume wangu naomba uachane naye kabisa, naomba ujaribu kuheshimu ndoa za watu. Diamond Platnumz angekuwa anakupenda basi mngeweza kurudiana mkalea hawa watoto wenu, lakini aliona ni mtu ambaye haufai, ndio maana alikuzalisha watoto wote wawili, lakini licha ya yote akaweza kukuacha. Jiulize kwa nini alikuacha? Kwa sababu sura nzuri unayo, shepu unalo, sasa kwa nini akuache? Haupendwi hata kidogo. Naomba ukae mbali na mume wangu, naomba ukome kunizoea. Ndivyo ambavyo huyu huyu bibi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo huyu Zari the Boss Lady. Lakini Zari the Boss Lady naye akaona sio fresh, mbona kama unataka unipande kichwani hivi, na kuweza kumwambia kwamba mbona hata wewe haupendwi, mbona hata wewe unajing'ang'aniza tu. Watu walikuwa wanakuita king'ang'anizi, lakini hakuweza kuona hizo dalili. Familia nzima haikupendi, unanuka kwenye familia nzima Diamond Platnumz haikupendi hata kidogo, lakini unajing'ang'aniza tu, wewe haupendwi hata kidogo, bora hata ya mimi, lakini wewe mwenzangu ndo mambo sio mazuri kabisa. Laiti mimi ningekuwa namtaka mme wako, nisingeweza hata laiti mume wako angekuwa anitaki mimi, hata tusingeweza kukutana. Maana yake mimi nipo huku, lakini aliweza kunitafuta tukaweza kukutana vizuri kabisa, lakini angekuwa hanipendi, angekuwa hakuna kitu ambacho nakihitaji kutoka kwangu, sidhani kama hata huo uwezekano wa kuweza kukutana huko hotelini ungeweza kuonekana. Ongea vizuri na mume wako kuliko kuweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kunitamkia kauli za kijinga. Naomba unikome kabisa, koma kunizoea wewe kimwanamke. Ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kurespond, kuweza kujibu mashambulizi ya huyu bibie Zuhura huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure una drop comment yako, uwanja comment hapo, ili basi Tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.